Dawa yake.
Yes.
Anasema nikinywa tu hii mara moja, Ah, mimi niko sawa.
Niko sawa. Yes. Mimi kichwa ikiniuma.
Dawa yako ni gani?
Mimi kwanza nitaanza na maji, nijaribu maji.
Utajaribu maji.
Ya, ikinock kabisa ikikataa. Naenda kwa headaches. Headaches is my trusted.
Companion.
Hata sahii kwa handbag hapa nimebeba headaches. Lazima nikuange tu na headaches kando.
Wewe ni kama mimi. Mimi nikishiba sana.
Yes.
Mimi kabla hata nikunywe dawa.
Yes.
Ah, nakunywa maji sana. Mimi nikishiba sana.
Yes.
Na mara nyingi huwa inapotea. Nikinywa maji mara nyingi huwa inatulia.
Oh, yes. Oh, yes.
Na kichwa kinapotea.
Oh, yes.
Alright?
Yes.
Lakini ikizidi kabisa, napiga mara moja.
Wewe na mama yangu same WhatsApp group.
Same WhatsApp group.
Kabisa.
One time inatoka na inakwenda zake.
Yes.
Tukiwa watoto wadogo, kama nilivyokuambia, tumelelewa katika jamii ambayo haijiwezi sana.
Kweli.
Na sasa unajua babangu mzazi alikuwa yeye ana watoto saba pale nyumbani.
Ndio.
Alright? Sasa yeye mwenyewe kipato chake kidogo kile anajikakamua hapa na pale, maisha yasonge mbele. Sasa alikuwa naamini akija, kumbuka ana watoto saba pale nyumbani, lakini kuna watoto wengine pale kama 11.
Ndio. Wale wa kwanza wale.
Wale wa kwanza wale.
Yes.
Ambao so huyu he's a very busy man, eh?
Yes.
He's a very busy man.
He has a big family.
He has a big family. So ukubwani ndo nimekuja nikakumbuka huyu mzee alikuwa hana time sana.
Imagine.
Ai, lakini alinifunza kitu kinaitwa imani.
Uko na Yes.
Imani.
Imani.
Katika kauli ya siku, imani. Na mimi kutoka kwake yule baba, naamini kwamba imani ni chochote tu unachoamini.
Yes. Oh yes.
Ni chochote unachoamini, by the way. On a very serious note, in my whole life I have always believed imani. Unaona kama imani yako ni gani nimekuuliza?
Ndio.
Ukifanya 1 2 3 imeisha. Kichwa yako imeisha.
By the way, hata unipatie hiyo mara moja yako, kichwa yangu haitaacha kuniuma mpaka nipate headaches.
Mimi nikifanya 1 2 imeisha. So, unaona? Kwa sababu ya imani yako.
Yes.
Kwa sababu ya imani yako.
Oh yes. Oh yes.
So yeye baadaye ukubwani nikaja nikajua, ala, kumbe imani yetu ndio ilikuwa inatutibu.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa unaweza kumfuata kabisa mzee Simon Mwakideu Mshila, marehemu, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake peponi.
Amina.
Umwambie tu kabisa, mzee, mimi naumwa na kichwa. Okay? Nasikia kichwa kinaniuma. Nakwambia ni kichwa tu. Ah, dawa yake ndogo sana. Dawa yake ndogo sana. Dawa yake ndogo sana.
Na sasa hiyo umemwendea na shida yako kubwa.
Dawa yake ndogo. Na unaona anaangalia around, eh? Anaona, ah, hebu nipatie hiyo kamba ya viatu hapo. Kamba ya viatu? Kamba ya nini?
Ya viatu.
So kwa sababu namwamini sana.
Yes.
Kwa sababu ni baba ambaye nimemuona na namwamini sana, mambo yake mengi sana.
Ndio.
Mzee mmoja muungwana sana.
Yes.
Anasema, ah, huyu akikuja nyumbani mimi nimepona. Akifika, ah, mimi nimepona.
Yes. For sure.
For sure, for sure, for sure. Anasema hiyo kidogo, hata usiwe na wasiwasi. Kichwa kina, unasikia upande gani? Nasikia upande huu na hivi na hivi. Anashika kidogo, anasema, ah, hebu, anaangalia round, anasema hebu nipatie hiyo kamba viatu. Nampatia kamba ya viatu kweli. Ananifunga pale kwa mguu. Kwa mguu. Can you imagine? You know, I'm a young boy, eh?
Yes.
And I'm like, kichwa, mguu.
Unashindwa, huyu mzee anafanya nini?
Anasema, Acha hata usiwe na wasiwasi. Anashika tu pale kwa mguu, anakukaza kidogo, chop, alafu anakuachilia. You know, anakukaza kidogo kwa mguu, alafu anakuachilia. Unasikia, ah, kama umekaza mguu, alafu unasikia kidogo. Nafikiri ni distraction. Siku hizi nimekuwa mtu mzima.
Yes.
Sasa kweli.
Alafu anakuuliza sasa unasikiaje? Bado iko?
Naambia, by the way.
Nasema, Imepoa.
By the way, niko sawa. Na kauli ya siku asubuhi ya leo, mfunze mwanao imani.
Oh, oh,
Imani, imani, imani.